Haya, umesema wewe unajua wewe pia ni mtaalamu wa lugha nyingi nyingi kidogo. Hebu waambie watazamaji neno lolote tu, waambie kwa Kijerumani, alafu uje kwa Kihispaniola, uje kwa
Neno lolote tu
yani labda wakaribishe kwenye jubilei nini au kuwasalimia, alafu mwisho wa siku uende useme na kwa Kiingereza, mwisho wa siku useme kwa Kiswahili maana yake nini?
au kuwasalimia hivi au sio? Sawa. Nianze na lugha ya Kitaliano ambako niliishi pale.
Mm.
Waitaliano wanasalimia kama si unavyosalimia mambo, halo, wenyewe wanasema chao.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuambia watu chao, mtu anaitikia chao, chao, chao.
Ah, ciao.
Buongiorno, kama nikasema sema siku njema au habari ya asubuhi, siku njema, anasema buongiorno, mtu anaitikia buongiorno. Lakini neno ambalo nitatembea nalo katika lugha mbalimbali ni kusema asante, ambalo namshukuru Mungu na washukuru na watu wote ambao tumeishi pamoja. Wajerumani wanasema grazie mille.
Grazie mille.
Grazie mille, yani asante mamilioni, yani mara nyingi tu grazie mille.
Mm.
Wajerumani, lugha ya Kijerumani nzuri sana, ngumu lakini nzuri.
Mm.
Wajerumani wanasema vielen Dank. Vielen Dank, yani asante sana. Na wenyewe katika kusalimia wanasema kama ni asubuhi wanasema guten Morgen, hiyo ni good morning.
Mm.
Kama ni guten Morgen.
Guten Morgen.
Kama ni mchana wanasema guten Tag, yani good day. Na kama ni jioni wanasema guten Abend, yani good evening.
Mm. Mm.
Katika lugha ya Kispanyolo, Kihispania, wanaposhukuru wanasema muchas gracias.
Mm.
Yani asante sana, muchas gracias. Na wanapoonana kama wanasema hola, kama ile ya Kiitaliano chao, wanasema hola qué tal, yani hello how are you, au hello uhali gani, Hello qué tal.
Mm. Mm.
Ndio nadhani ndio lugha hizo mpya, ukiacha hii ya Kiingereza ambayo wengi tunaifahamu. Ndio.